Martin Sebastian Daniel. Mstari wangu wa moyo, Zaburi ya 23 mstari wa kwanza inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Irene Juma, nitaenda kusoma Mithali 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Na nasema, wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri. Siache sheria yangu, kwa maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpenzi mpole wa pekee wa mama yangu, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako usiakatae maneno ya kinywa changu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kendi Fijenset, naenda kusoma Wakorintho 1:16 mstari wa 14, nao nasema mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Karen Set, nitaenda kusoma Wakorintho wa kwanza mstari wa 11 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao unasema, mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Basi nawasifu kwa kuwa mmenikumbuka katika mambo yote, mmeyashika yale mapokezi kama nilivyowatolea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Naomi Steven, nitaenda kusoma waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 9. Na inasema, nalifurahi mno kwa kuwa nimeona baadhi ya watoto wako wakienenda katika ukweli kama vile ulivyopokea amri kwa Baba. Na sasa mama, nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya, bali ile tuliokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane. Huu ndio upendo, tuenende kwa kuzifuata amri zake. Hii ndiyo ile amri kama tulivyosikia kwamba mwenende katika hiyo, kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri kuwa Yesu Kristo aja katika mwili. Huyu ndiyo yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Ziangalieni nafsi zenu, msipoteze mlioyatenda, bali mpokee thawabu timilifu. Kila apitaye cheo, yeye atapokea mafundisho ya Kristo. Yeye ana Mungu. Yeye apokee mafundisho ya Kristo atadumu katika mafundisho hayo. Yeye ana Baba na Mwana pia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Janet, tena kusoma mstari wangu wa moyo. Zaburi 43 mstari wa kwanza, nao unasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakugusa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Happiness Emmanuel, nitakwenda kusoma kitabu cha Isaya sura ya 44 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nayo inasema, lakini sikia sasa, e Yakobo mtumishi wangu, na Israeli niliyekuchagua. Bwana aliyekufanya na kukuumba toka tumboni, yeye atakayekusaidia asema hivi, usiogope e Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Kwa maana nitamimina maji juu ya aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Nao watatokea katika manyasi kama mierebi karibu na mifereji ya maji. Mmoja atasema, mimi ni wa Bwana, mwingine atajiita kwa jina la Yakobo, mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa Bwana na kujiita kwa jina la Israeli. Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Amen.